Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue fursa hii nikusimamishe ili uweze kutufungia mkutano wetu. Asante.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi, kaimu mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara wa divisheni na vitengo, waandishi wa habari, habari za saizi. Binafsi nimefarijika sana kwa mkutano huu, lakini nipende kusema nini? Sisi waheshimiwa madiwani tumepewa jukumu la kuisimamia serikali, lakini unatakiwa ujisimamie wewe. Serikali inaanzia kwako. Nimesisitiza hili, kila mtu ndani ya kata yake apite, afanye mikutano maeneo yake yote, asisitize yale mambo na kuisemea serikali vizuri katika yale mambo ambayo imeyapanga. Nadhani hakuna kijiji ambacho haujafika mradi kwa mwaka wa fedha uliopita. Ndugu zangu, nije kwa wajumbe wa kamati ya fedha ambao wamechaguliwa. Kamati ya fedha ndio injini ya halmashauri. Tunatakiwa tusimamie vyanzo vya mapato. Na kaimu mkurugenzi, natoa maelekezo ndani ya mwezi ujao wa 9 kamati ya fedha iwe imekwenda kupitia baadhi ya vyanzo na kufanya tafiti za hasa vyanzo visivyofanya vizuri. Vyote kamati ya fedha ipite iweze kukagua na kuona ni vipi tunaboresha. Kamati ya fedha ni mapato. Bila kukusanya mapato hamna sababu ya kuwepo na kamati ya fedha na uongozi. Tahadhari, mmechaguliwa muitumikie halmashauri inavyotakiwa, kwa sababu sita kutengua uteuzi wa mtu yeyote iwapo mtaona hana msaada kwa halmashauri. Kwa hiyo nitaka nizungumze hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ushirikiano aliozungumza kaimu mkurugenzi hapa, upendo aliozungumza mwenyekiti wetu wa chama, tuudumishe miongoni mwetu na kwa watendaji wetu. Sisi viongozi tukipendana tutawapenda na watendaji wetu, lakini tukianza kuchukiana tunawagawa hawa, anakuwa huyu wa upande wa huyu, huyu anakuwa upande wa huyu, ambalo sio jambo zuri. Watendaji nilishaeleza siku zote, msemaji, mtoa taarifa wa shughuli zote ni mkurugenzi, mwenyekiti. Aidha wawe wamekasimu madaraka kwa wakuu wa divisheni na vitengo kutoa taarifa hizo. Mmemsikia jana tu makamu mwenyekiti alikuwa makamu wa rais alikuwa anafungua pale semina ya wakuu wa mikoa, amezungumza kuhusu hili la uvujishaji wa siri. Kwa hiyo haiwagusi kule ngazi za mkoa tu, na hata hapa kwenye halmashauri. Jambo lolote ambalo halijawekwa wazi liko tunasema ni siri, lakini inatokea hatua navamiwa, mwenyekiti, mwenyekiti, kuna hela imekuja, kuna madarasa 10 yanajengwa kule, hatujakaa tuweze kutangaza hata ile kazi, mtu anataka kazi. Nikimwambia subiri utaratibu, natukanwa. Mmewahi kusikia watu kwenye magrupu wanatukana mpaka nimeleft magrupu.
Kwa sababu hakuna nini siri, jambo linatoka kabla ya wakati. Tuna utaratibu na mfumo wetu wa uendeshaji wa serikali za mitaa. Lakini nishukuru sana kwa ushirikiano wote kwa mwaka wa fedha huu uliopita, tumefanya vizuri, halmashauri yetu imeenda vizuri. Nimshukuru makamu wangu aliyepita, alikuwa mshauri mzuri. Labda mambo mengine hata ya binafsi ukimshirikisha alikuwa anaweza kufanya. Kipindi ya mfumo unasumbua wa pesa, ilikuwa inafikia tunamuomba makamu mwenyekiti anatuazima hela za kwake binafsi, kwenda tunamtatua tatizo, tunarudi baadaye tunamrejeshea. Kwa hiyo tumefanya kazi naye vizuri, nikutakie kila la heri. Huko hujakaa benchi, ndio maana nikasema tutatembea nawe kwenye hati. Hongera sana. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo sivipendi ni pamoja na tabia za kuwaweka watu kwenye makundi, tabia za kujiona msafi mwingine mwingine mchafu. Kama ni mchafu, tusaidiane kusafishana wote kwenye hali ya usafi. Hata watendaji vile vile. Sipendi mwenendo ambao unakwenda mnajiweka kwenye makundi ambayo yanahatarisha usalama wa halmashauri yetu. Kwa hiyo niwatake kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake, tudumishe ushirikiano, amani, upendo ndani ya halmashauri yetu. Baada ya kusema hayo,